Mtazamaji wa News Update, mimi naitwa Joel Maduka. Kawaida tunajua kwamba tupo katika zoezi zima la uandikishaji katika daftari la kudumu la makazi. Ndani ya mkoa wa Geita ni miongoni kati ya mikoa ambayo kwa sasa ipo katika zoezi hilo, lakini kama tunavyojua kwamba vijana ndio chachu ya maendeleo katika taifa, na mbele yangu hapa niko naye mwenyekiti wa UVccm mkoa wa Geita. Labda mwenyekiti, habari za majukumu?
Salama tuza kwako Bwana Maduka.
Njema kabisa. Mwenyekiti, nikukaribishe uweze kujitambulisha kwa faida ya mtazamaji anayekutazama kupitia mtandao wetu.
Asante kwa majina, naitwa Manjari Magambo, mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wa Geita.
Mwenyekiti, zimesalia takriban kama siku mbili hivi kuweza kutamatishwa kwa zoezi zima la uandikishaji katika daftari la kudumu, katika daftari la makazi. Mtazamo wako ukoje katika vijana kuona fursa ya kujitokeza kujiandikisha na mwisho wa siku kujiingiza katika mchakato mzima wa uchaguzi wa serikali za mitaa?
Asante ndugu mtangazaji, kama ulivyoanza kutangulia awali kusema kwamba sasa hizi tuko kwenye zoezi la uandikishaji ni nchi nzima kuanzia tarehe 11 mwezi huu wa 10 mpaka tarehe 20 itakuwa ndio tamati ya zoezi la uandikishaji wa daftari la makazi. Lakini tumeona hamasa hapo nyuma juzi, nani waziri wetu wa TAMISEMI alitangaza kwamba mkoa wa Geita ni miongoni mwa mikoa ya mwisho katika zoezi la uandikishaji, na kweli tunakiri tulikuwa nyuma sana kwenye hamasa na vijana wengi walikuwa bado wako nyuma kwenye zoezi la kuandikisha, lakini tatizo lilikuwa ni elimu na hamasa ilikuwa haijatoka, kwa sababu wengi walikuwa wanaamini unapojiandikisha kwenye daftari la kudumu la mpiga kura ndivyo hivyo hivyo utaenda kupiga kwenye serikali za mitaa.
Naam.
Hivyo tumejitahidi kama viongozi, tumejitahidi kama Chama cha Mapinduzi kuhamasisha vijana na kuwapa elimu ya kwamba daftari la makazi linahusika na uchaguzi pekee wa serikali za mitaa, bali halihusikani na uchaguzi mkuu. Na tunaona sasa hamasa imeamka na saizi uandikishaji umeenda kwa kasi. Na mimi niendelee tu kutoa wito kwa vijana wa mkoa wa Geita na vijana wenzangu wote wa maeneo mbalimbali wanaotuzunguka wajitokeze kwenye makazi ambao wanaishi kwenda kujiandikisha kushiriki uchaguzi huu. Na niwaambie tu vijana, uchaguzi huu wa serikali za mitaa una maana kubwa sana, hasa sisi kwetu vijana. Uchaguzi huu ndio msingi wa uongozi. Tunapokuwa tunasema masuala ya ajira, ajira zinaanzia huku chini. Tunaposema masuala ya elimu, elimu zinaanzia huku chini. Tunaposema masuala ya ardhi, ardhi zinaishi huku chini kwa wenye viti wetu wa vijiji na wenye viti wetu wa mitaa na vitongoji kwa ujumla. Kwa hiyo uchaguzi huu una maana kubwa sana kwa vijana, na hatuwezi kwenda kushiriki uchaguzi bila kupitia zoezi la uandikishaji. Na mchakato wa uchaguzi una mchakato mrefu. Mchakato wa kwanza ni uandikishaji, ambao sasa ndio tuko kipindi cha uandikishaji. Lakini tukitoka hapo ni zoezi la uchukuaji fomu na urejeshaji wa fomu na baadaye uchaguzi mkuu. Kwa hiyo mimi nitoe wito kwa vijana kushiriki zoezi hili la uandikishaji. Twende kwa kasi hizi siku mbili zilizobaki, twende tukavuke lengo ambalo tumewekewa na wizara yetu ya TAMISEMI, na tuonyeshe nguvu ya vijana na kwamba vijana wa Geita tuko tayari kwa uchaguzi huu, na uchaguzi huu tunauhitaji sana.
Mwenyekiti, mtazamaji labda anayekutazama sasa hivi kupitia News Update angependa kufahamu labda yawezekana vijana kutokujitokeza labda kwa sababu ya mkoa wa Geita kuwa na wingi wa shughuli hususan za kiutafutaji, tutarajie kuanzia siku ya kesho na weekend, labda kunaweza kuwapo na mwamko wa vijana kuona hivi.
Tatizo ambayo tumejijengea sisi, siku za mwisho huwa watu wanajitokeza sana, lakini hili sio jambo sahihi na sio jambo jema.
Yes. Sawa kabisa.
Siku ya mwisho unajikuta kuna foleni kubwa ambayo inaweza kafika mwisho wa kufunga zoezi la uandikishaji, kuna watu wengi ambao hawajajiandikisha. Wito wetu tujitokeze sasa. Na zoezi hili la uandikishaji, ndugu mtangazaji, ni kitendo cha dakika moja. Yaani unaenda kujiandikisha ni kitendo cha dakika moja umemaliza. Sidhani kama ukiondoka kwenye kazi kwa dakika moja unaweza ukaathiri kazi. Sidhani kama inachukua muda mrefu sana. Kwa hiyo mimi nitoe wito tu.
Ni kweli inachukua sekunde chache.
Kazi hizi zipo na tunazifanya kazi tunafanya, lakini kazi bila kuwa na uongozi sahihi hakuna kazi. Hawa viongozi wetu wanasaidia, na ikifika sehemu tunahitaji hizi shughuli zetu tunazozifanya zote zinategemea wa viongozi wa mtaa. Ukienda sehemu utaombwa utambulisho, utaombwa sijui nini, unaomba barua ya serikali za mitaa. Kwa hiyo tutenge muda kwa ajili ya kwenda kuandikisha, tushiriki uchaguzi huu. Kama Mheshimiwa Rais ametangaza siku ya uchaguzi itakuwa ni siku ya mapumziko, hivyo tumtie moyo Mheshimiwa Rais na tumtie nguvu Mheshimiwa Rais kwa kwenda kujiandikisha kwa wingi ili tuweze kushiriki zoezi la uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo nitoe wito, ni kweli vijana wa mkoa wa Geita tunajishughulisha, shughuli zetu zitakuwa na maana endapo tutajitokeza kwenye kujiandikisha na kushiriki kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa.
Labda mimi swali langu la Ambalo ningependa kufahamu kutoka kwako mwenyekiti wa UVccm ndugu yangu Manjale. Tunaelekea sasa katika uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji pamoja na vitongoji. Vijana vipi? Je, wana mwamko wa kuhakikisha kwamba wanashiriki katika ngazi hizo ambazo ni muhimu, au hizi ngazi wamekuwa wakijinyanyapaa na kujiona kwamba hawafai kuchukua fomu na mwisho wa siku kuwania katika vinyang'anyiro hivi?
Sasa tunaona mwamko kwa vijana umeongezeka na vijana wameanza kutambua nafasi ya serikali za mitaa katika maisha yao. Kwa sababu mwanzoni tulikuwa tunatambua vijana tulikuwa wamejengewa na wanaelewa kwamba uchaguzi wa serikali za mitaa ni watu wazima pekee, na kuna maswali ambayo wanahisi kwamba kuongoza serikali za mitaa ni lazima labda uwe na kipato fulani, ni lazima uwe na makazi, lazima sijui umeoa au umeolewa. Lakini kumbe kiongozi, hata ukisoma miongozo ya uchaguzi inatambua mtu mwenye sifa za kugombea ni kuanzia miaka 21.
Okay.
Tunapomtaja huyu mwenye umri wa miaka 21, maana yake tunazungumzia kijana. Kwa hiyo kijana anatakiwa kushiriki uchaguzi huu. Kwa hiyo hamasa tumehamasisha sana na vijana wana mwamko, na mimi niendelee tu kuhamasisha na kutoa wito kwa vijana wenzangu tushiriki uchaguzi huu. Tunaposhiriki daftari la makazi, tukimaliza tushiriki na tutokeze kwa wingi kuchukua fomu na kugombea. Tukimaliza tukashiriki zoezi zima la uchaguzi, kuchagua au kuchaguliwa viongozi wetu. Kwa hiyo mimi niendelee kutoa wito kuwasihi vijana wenzangu, uchaguzi wa serikali za mitaa ndio hatima sahihi ya maisha yetu. Tunapoweka msingi wa uongozi kutokea chini, sisi vijana tunapoenda uchaguzi wa serikali kuu, tutakuwa na mawazo yanaanzia chini kwenda serikali kuu. Itakuwa ni virahisi sana kupitisha mawazo yetu kama vijana na kuliko hapo awali ilivyokuwa nyuma. Watu akiwepo mtu mzima kufikisha mawazo ya vijana inakuwa ngumu. Ndugu mtangazaji, nikupe taarifa ambayo unaijua pia naamini. Sasa tuko kwenye maandalizi ya kutengeneza dira ya taifa ya 25-50.
Sawa. Sawa.
Ukiangalia kwa mfano sasa sisi wenye miaka 30, miaka 25 baadaye ijayo mbele tutakuwa na miaka 55.
Sawa.
Maana yake tutakuwa bado ni vijana tu mle mle. Kwa hiyo hii dira inatuhusu sisi. Yaliyomo kwenye dira ya maendeleo, ili tuyasimamie vizuri, tunatakiwa tushiriki vilivyo kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa ili tuweze kufikia malengo yaliyo sahihi.
Neno lako la mwisho na ni nini kwa mtazamaji wa News Update?
Neno langu la mwisho kwa mtazamaji anayenitazama na hata wewe mwenyewe mtangazaji na wote wanaotutazama wengine, tujitokeze kwa wingi kujiandikisha kwenye daftari la mkazi. Sifa pekee ya kwenye daftari la mkazi, uwe na umri wa kuanzia miaka 18 na kuendelea, lakini uwe mkazi wa eneo husika, lakini uwe raia wa Tanzania. Nadhani hizo ni sifa pekee, hakuna sifa ya ziada nyingine ambayo inaweza kukufanya ukaenda kuandikishwa. Kwa hiyo nitoe wito, tujitokeze kwa wingi, twende tukajiandikishe. Tukishamaliza kujiandikisha, nitoe wito kwa Watanzania wote na vijana wote, tushiriki zoezi zima la uchaguzi wa serikali za mitaa, kwani ndio hatima ya maisha yetu na ndio msingi wa uongozi na utawala bora ndani ya nchi yetu.
Mtazamaji wa News Update, mimi naitwa Joel Maduka na nilikuwa naye mwenyekiti wa UVccm mkoa wa Geita ndugu Manjale Magambo, na nyuma ya kamera niko naye Edgar Ndulu. Kubwa zaidi amesisitiza kwa vijana kuona umuhimu wa kwenda kujiandikisha katika siku ambazo zimesalia. Lengo kubwa ni kuona namna gani vijana wanashiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa, vitongoji pamoja na vijiji. Asante sana.